Asante mtazamaji kuendelea kuchagua EATV na tunakukaribisha uweze kuhabarika ndani ya Hotmix kwa saa nzima kuanzia hivi sasa. Ninaitwa Belinda Semtandi na kukaribisha sana na kusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi. Juma Idi, habari za michezo, Samson Chazi anakuwepo katika mjadala wa siku hii ya leo. Na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Serikali ya Tanzania imeutaka Umoja wa Mataifa UN kufanya uchunguzi wa kina ulio wazi na wa ukweli kwa damu za wanajeshi wa Tanzania zilizomwagika wakati wakiwa katika majukumu yao ya ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ili kuweza kujua pamoja na haki iweze kutendeka. Liva Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa leo jijini Dar es Salaam wakati akiongoza utoaji wa heshima za mwisho kwa mashujaa 14 wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania waliouawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Alhamisi juma lililopita na waasi wa ADF.
Kidiplomasia huwa tunatumia nafasi hii kwenda kusaidia mataifa haya wenzetu kwa lengo lililolitaja. Ndiyo maana tumeshiriki kwenye vita vya ukombozi katika nchi kadhaa zilizoko Afrika Kusini, kusini mwa Afrika. Vile vile tumeshiriki katika shughuli za kulinda amani katika nchi mbalimbali.
Kwa upande wake, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama CDF Jenerali Venance Mabeyo kwa pamoja wamesema tukio hilo na mengine yaliyokwisha tokea yasiwe chanzo cha kuwakatisha tamaa, bali yawe chanzo cha kuwa na hamasa ya utekelezaji wa majukumu yao pamoja na kuwaenzi mashujaa hao wa kitaifa.
Tukio hili na mengine yaliyokwisha tokea yasitukatishe tamaa, bali yawe chanzo cha hamasa ya utekelezaji majukumu yetu kwa nguvu zaidi na weledi mkubwa zaidi, ili kukamilisha jukumu ambalo mashujaa hawa wameliachia njiani.
Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa kupitia mkuu wake wa operesheni ya ulinzi wa amani Jean Pierre Lacroix umesema umepokea maagizo ya serikali ya Tanzania ya kufanya uchunguzi na kuwa wakilishi wa Tanzania ni mkubwa katika amani ya DRC na wanajutia kupoteza nguvu kazi kubwa waliokuwa wanaitegemea katika kuleta haki na usawa kwa wananchi wa nchi hiyo. Zoezi la kuaga miili ya askari hao 14 limefanyika katika viwanja vya Wizara ya Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa, makao makuu Ngome, na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na mke wake Mama Salma Kikwete. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amin.
Mbunge wa jimbo la Siha kupitia chama cha Chadema Dr. Godwin Mollel ametangaza kujivua wanachama wa chama hicho pamoja na kutangaza kujiuzuru nafasi yake ya ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Liva Nyeriga ametuandalia taarifa hii zaidi.
Dr. Mollel amesema amechukua uamuzi huo kwa sababu dhamira yake inamtuma kuwa ana wajibu wa kushirikiana na viongozi wa nchi wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kupigania rasilimali za nchi. Dr. Mollel pia ametumia nafasi hiyo kuwashukuru wananchi wa jimbo la Siha kwa kumchagua kuwa mbunge wao katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, 2015 na kuwa ushirikiano walioonyesha katika kipindi chote cha miaka miwili alichowatumikia.
Nitumie fursa hii kuwaambia kwamba wakati naingia kwenye harakati za kuingia kugombea ubunge, niliamini kwamba pamoja na kusaidia wilaya ya Siha ili uweze kupata maendeleo, lakini vile vile nitatumia fursa hiyo kupigania maslahi mapana ya taifa letu, hasa katika kulinda rasilimali za taifa letu. Na nimeona nia ya dhati ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kutetea rasilimali za taifa hili, na nikaona leo tarehe 14 mwezi wa 12 2017 niweze nijiuzulu nafasi yangu ya ubunge na ili niweze kwenda kujiunga kwa vitendo katika kushughulikia rasilimali, kulinda rasilimali za taifa letu na kushughulikia matatizo ya wanyonge wa taifa hili.
Mtazamaji, bado uko katika habari zetu za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali itaendelea kushughulikia kero mbalimbali za walimu ikiwemo kulipa malimbikizo ya madeni yao ili kuongeza ari katika kutekeleza majukumu yao na kuendeleza sekta ya elimu hapa nchini. Kunda Materu na taarifa hii zaidi.
Dkt. Magufuli ametoa kauli hiyo leo mjini Dodoma wakati akifungua mkutano mkuu wa chama cha walimu nchini CWT, Ambapo amesema hadi sasa serikali imeshalipa malimbikizo ya madeni ya walimu kiasi cha shilingi bilioni 56.92. Amefafanua kuwa moja ya sababu zilizofanya kuchelewa kukamilika kwa malipo hayo ni kuwepo kwa malimbikizo hewa ya madeni ya walimu pamoja na uwepo wa vyeti feki, na kwamba bado serikali inaendelea kuhakiki madeni hayo ili walimu wenye madeni halali walipwe stahiki zao kulingana na bajeti ya serikali.
Na kwa sababu mtakuwa mmesaini, nataka tuambizane tu ukweli, kama atakayekuwa amesaini ni wa mkoa fulani na aliaminisha akasaini, huyo ndiye nadili naye. Kama ni wa wilaya fulani, kama atakuwa amesaini, huyo ndiyo nadili naye. Lakini na ninyi viongozi mtakao kuwa mmesaini, sitawaacha salama. Kwa hiyo kama tunakubaliana hiyo in principle, mimi nawaambia madai yote haya ya bilioni 25, najua mkifanya ninyi uhakiki yasifike huko, haiwezi kachukua mwezi mmoja, nitayalipa yote.
Wakati huo huo, Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Nyusi amewasili kwa ndege mjini Dodoma nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku moja na kulakiwa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Asante Elkunda Materu. Jumla ya watoto 68 wamepata mimba wakiwa shuleni katika shule za msingi mkoani Mtwara toka mwaka 2015, huku halmashauri ya wilaya ya Tandahimba ikitajwa kuongoza kwa tatizo hilo. Kunda Materu na taarifa hii kwa undani.
Hayo yameelezwa na afisa elimu mkoani Mtwara Fatma Kilimia wakati wa kuwasilisha taarifa ya elimu ya mkoa katika kikao cha wadau wa elimu chenye lengo la kujadili na kutoka na ufumbuzi wa changamoto zinazoikabili sekta ya elimu katika mkoa huo.
Mtwara Manispaa kuna mwanafunzi wetu mmoja ana miaka 11 alibeba ujauzito. Miaka 11, fikiria mtoto wa miaka 11. Kwa hiyo kwa ujumla kwa miaka hii mitatu tuna mimba 68 za watoto wa shule za msingi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa akifungua kikao hicho ameeleza umuhimu wa elimu katika kuijenga Tanzania ya viwanda.
Mwalimu Nyerere alituambia tunao maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi, kama ni kumbukumbu zangu ziko sawa. Sasa hivi tupigane na ujinga, lazima tuwekeze kwenye elimu.
Hassan Ismail ni miongoni mwa wadau wa elimu mkoani humo waliotoa maoni yao juu ya tatizo la mimba mashuleni.
Kwa mfano, hali za umaskini zinaweza zikasababisha baadhi ya watoto kujiingiza kwenye masuala ya kimapenzi kabla ya muda, wakitaka kukidhi mahitaji yao.
Na mtazamaji, bado unatazama habari zetu za kitaifa, na hivi sasa tuelekee katika masuala ya ujenzi zaidi. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa wito kwa wakandarasi Yapi Merkezi na Mota-Engil Africa wanaojenga reli ya kisasa Standard Gauge kufanya kazi kwa uadilifu kulingana na vipimo vilivyo kwenye mkataba ili kuwezesha mradi huo kukamilika kwa wakati. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Huo katika kijiji cha Soga mkoani Pwani, Waziri Profesa Mbarawa amesema kuwa ameridhishwa na kasi ya wakandarasi hao na kuagiza kuongeza spidi zaidi ili ifikapo mwaka 2020 mradi huo uweze kukamilika kwa wakati. Aidha, ametaka makampuni hodhi ya rasilimali za reli RAHCO kuhakikisha kuwa inafuatilia kwa ukaribu utekelezwaji wa mradi huo, kwani wananchi wamekuwa wakisubiri kukamilika kwake kuanza kupata huduma za usafiri wa treni zitakazorahisisha shughuli zao za kibiashara na kijamii.
Wafanye kazi kama nilivyosema kwa uadilifu na kwa vipimo tulivyokubaliana. Kwa upande wa wahandisi wetu ambao wanasimamia hapa, naomba waelewe kwamba wana wajibu mkubwa, wana dhamana kubwa wamebeba kwenye mabega yao. Chochote kikitokea kibaya kwenye reli hii, wa kwanza kulaumiwa ndio wao. Lakini mimi kama waziri ninaamini na nawaamini sana kwamba watasimamia kazi hii kwa uadilifu mkubwa. Tutaendelea kupita kila baada ya muda kuhakikisha kwamba kazi hii inaenda vizuri. Reli hii iko katika awamu mbili. Tumechukua ya kwanza Dar es Salaam Morogoro, alafu Morogoro Makutupora. Takriban itakuwa na kilomita zote zile pamoja na za kupishana karibuni 722, ambazo gharama zake kwa ujumla itakuwa karibuni trilioni 7.1.
Bado tuko ndani ya muda. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya sehemu baada ya mvua kunyeshenyesha zilizofanya wa slow down.
Lakini vile vile kuna wanaita contingency plan kwamba likitokea hili tutafanya nini. Kwa mfano kama sasa tulisha katika wakandarasi, tunategemea tutaongeza site nyingine 8.
Agizo la Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan la kuanzisha kwa majukwaa ya wanawake ngazi ya kata, wilaya na mkoa limeanza kutekelezwa kwa vitendo katika wilaya ya Temeke. Lois Joseph na taarifa hii zaidi.
Jukwaa la wanawake kata ya Temeke limezinduliwa leo. Wanawake wa maeneo hayo wamekuwa na ajenda nyingi za kimaendeleo pamoja na changamoto ya wanaume kutelekeza familia na kuwaacha kina mama wakihangaika na mzigo mkubwa wa malezi. Tusekile Mbaga ambaye ni katibu msaidizi wa jukwaa la wanawake kata ya Temeke anasema wanalenga kuona kilio cha kina mama cha kutelekezwa na familia kinafika hadi ngazi ya mkoa ili serikali iangalie upya namna ya kuwahimiza kina baba kujali malezi ya familia.
Kwa hiyo tunakutana na kesi nyingi za wababa kutelekeza watoto, wababa ambao wanazaa na wamama, wengine wanakuwa kabisa wako ndani ya ndoa, lakini baada ya hapo baba anakimbia, anaingia mitini, hamuhudumii mtoto kwenye mambo ya shule wala hamuhudumii mtoto kwenye maendeleo yake ya nyumbani, hahudumii chochote. Kwa hiyo tunakutana na kesi kama hizo nyingi, na wakina baba wakiitwa wanakubali kwamba watatekeleza hayo majukumu, siku ya mwisho huwaoni, wanawaachia mzigo akina mama. Kwa hiyo akina mama wanapata ugumu kulea wale watoto, wanawalea katika mazingira magumu sana. Ndio unakuta watoto wa mitaani wanaongezeka kwa sababu hiyo. Mwenye matatizo na familia, aidha baba katelekeza mtoto, hataki kumhudumia, ameenda huko kwenye mambo mengine na kazi nzuri anayo. Hapa ni mahali sasa wamama wanapo pakusemea, pa kuanzia. Acha madawati ambayo yaliundwa kwenye kila kituo cha polisi, kwenye kila mtaa, kwenye kila kata, lakini pia hili jukwaa mwanamke anakuwa huru kuja kujieleza kwa ufasaha zaidi kwamba tatizo gani linampata, na sisi tutalichukua hilo tatizo kulipeleka mbali.
Akina mama wengi wanapenda kujishughulisha na ujasiriamali, lakini kinachosumbua ni mitaji, kwa sababu mara nyingi wanakopeshwa, lakini wanakopeshwa kwa riba kubwa.
Asante Lois Joseph kwa taarifa hiyo. Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wasanii nchini kuandaa kazi za sanaa zenye ubora na maadili ili kukidhi ushindani katika masoko ya kimataifa. Lois Joseph ametuandalia taarifa hii kwa undani zaidi.
Harrison Mwakyembe ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mfumo wa mauzo na usambazaji wa kazi za sanaa nchini, mfumo ambao utadhibiti wizi wa kazi mbalimbali za sanaa na kuongeza kipato cha wasanii.
Mimi nina uhakika baada ya muda si mrefu nitaanza kuona viongozi wa nchi zinazotuzunguka wakija kutaka kusoma sisi tumefanya nini hapa, na hilo lazima tulifanye. Nilifurahi sana mliponigusia kuwa katika siku za usoni mlikuwa mnanong'ona na mimi, mtaanza sasa kusambaza kazi za sanaa katika nchi ambazo mna matawi.
Baadhi ya wasanii waliohudhuria uzinduzi wa mfumo huo wamesema kwa miaka mingi walitamani kupata mfumo ambao utaondoa wizi na udanganyifu wa wauzaji wa kazi zao, hivyo wanaamini mfumo huo utawanufaisha zaidi.
Unachukua kazi yako unapeleka kwa msambazaji. Hujui zimeuzwa ngapi, hujui zimeuzwaje au hazijauzwa. Wewe unachoambiwa hela yako ni hii, kwa heri. Unaona? Sasa kwa mfano, nachukulia mfano, kwa mfano labda umelipwa hela ya kazi tano, labda umepewa 200,000. Umeona? Wakati wewe kazi yako itakapokwenda kuuza mpaka ikaisha imepatikana milioni 100.
Lakini pia naamini kwamba wasanii tutanufaika kwa sababu mwanzo hakimiliki zetu zilikuwa zinamilikiwa, hatumiliki sisi kama sisi, lakini pia faida tutakayoipata sio kama tulipotoka.
Bongo Movie sisi kazi zetu kutoka kirahisi na hatuuzi tena hati miliki, tunatoa tu kazi zetu, tunakuwa kwa makubaliano miaka fulani kazi bado inakuwa ni ya kwako.
Taarifa hiyo mtazamaji ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania katika Hakimiliki inatukamilishia habari zetu za kitaifa. Naendelea kuziperuzi habari hizi kupitia tovuti yetu ya tv.tv, na pia kuna habari nyinginezo zilizotokea ambazo haziruki hapa Hotmix. Na hivi sasa ni wasaa wa habari zetu za biashara na uchumi. Taasisi za kifedha nchini zimeombwa kuanza kutoa mikopo kwa wafanyabiashara hasa wanaojishughulisha na biashara ya uagizaji wa shehena kubwa ya mafuta ili kuwainua na wao waweze kuanza kushiriki zabuni za uagizaji mafuta kwa pamoja, ambazo mara nyingi makampuni ya kigeni ndio zimekuwa zikishiriki kwa wingi. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Kaimu afisa mtendaji mkuu wa wakala wa uagizaji mafuta kwa pamoja, Mhandisi Raymond Lusekelo, ametoa ombi hilo leo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa zabuni ya uagizaji mafuta kwa ajili ya matumizi ya mwezi wa Februari mwakani, ambapo amesema ombi hilo limetokana na ukweli kwamba kikwazo cha mtaji ndiyo changamoto inayosababisha ushiriki mdogo wa kampuni za wazawa katika zabuni hizo.
Bado ninaona kwamba kadri wanavyoendelea kushiriki hivi mara moja na kuona wengine wanavyofanya, watakuwa wanaendelea kujifunza na kujenga uwezo na baadaye watakuja kushiriki vizuri zaidi. Ninaamini kwamba tunavyoendelea na wakiendelea kujifunza wataweza. Na haya mabenki nayo ninajua bado wanaendelea kufanya jitihada, kwa sababu swala la kugharamia mizigo hii ni kubwa sana. Kwa hiyo wanaongea na sehemu ambazo wanaweza wakapata mtu wa finance ili waweze kushiriki. Kwa naamini hata mabenki bado yanaendelea kuweka mikakati.
Aidha, Mhandisi Lusekelo amesema kampuni zilizojitokeza katika zabuni iliyoshindanishwa leo kuwa ni 5 tu na kwamba jumla ya meli zitakazoleta mafuta ni 7, ambapo 3 ni za mafuta ya petroli, 3 za mafuta ya taa na 1 mafuta ya ndege.
Kwa awamu hii ya zabuni za mwezi wa pili hakuna kampuni ya ndani iliyoshiriki kwenye zabuni. Sijui ni kwa nini, lakini hakuna kampuni hata moja ya ndani iliyoshiriki kwenye zabuni za mwezi wa pili.
Bado naangalia habari zetu za biashara na uchumi. Kampuni ya mawasiliano ya mkononi ya Vodacom Tanzania PLC inatarajia kutoa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa wafanyabiashara zaidi ya 800 nchi nzima wanaotumia huduma ya Lipa na M-Pesa. Jonanje Samuel ametuandalia na taarifa hii inayosomwa na Basil Mbakile.
Yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa uhusiano na mawasiliano wa Vodacom Bi Roslyn Moria, na kueleza kuwa huduma ya Lipa kwa M-Pesa imeboreshwa zaidi na inampa uwezo mfanyabiashara kukuza faida katika biashara yake. Moria ameongeza kuwa Lipa kwa M-Pesa ni huduma iliyozinduliwa kupitia teknolojia mpya ambayo imetengenezwa mahususi kukidhi mahitaji ya kuwawezesha wafanyabiashara kupokea kwa njia ya simu za mkononi, ambapo kila anapopokea malipo hupata pointi zinazomwezesha kuingia kwenye draw za kila siku, wiki na mwezi.
Huduma hii ya Lipa kwa M-Pesa inamsaidia mteja kuwa na ufanisi zaidi. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunapenda kuwasaidia na wao waweze sio kuendelea kupokea hizi pesa tu na kufanya malipo yao, lakini pia waweze kupata hela kidogo na manunuzi yaweze kuongezeka kupitia miamala ambayo inakuja kwa M-Pesa, na wao waweze kushinda fedha mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi zawadi ambazo zitaenda kushindaniwa zitakuwa ni za siku, za wiki na za mwezi. Kutakuwa na zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo zitashindaniwa.
Iwe ni hardware, ni pharmacy, ni sehemu ya starehe, wote wana ruhusa ya kuja na kujiunga nasi na wakapokea haya malipo. Na kizuri zaidi ni kwamba haimzuii mteja au yule mfanyabiashara kupokea kwamba kwa wateja wa M-Pesa peke yake. Yenyewe inapokea kutoka mitandao yote na akaunti za benki. Kwa hiyo inampa uwezo wa kuhudumia wateja wengi zaidi tu, sio wale wa Vodacom peke yake.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Vodacom na masuala ya M-Pesa kuwawezesha wateja wake inatukamilishia habari zetu za biashara na uchumi kwa siku ya leo. Endelea tu kuziperuzi habari hizi kupitia tovuti yetu eatv.tv na pia tembelea Facebook page yetu ya eatv.tv, na hasa katika ukurasa wa Hotmix tumekuandikia kilimo cha mboga mboga kinavyoweza kukuinua kiuchumi, na tutakuwa hapa na mtaalamu wa kilimo kinavyoweza kukuondoa kiuchumi, kwa atakuelezea zaidi ni hapo baadaye na humo humo ndani ya Hotmix. Sasa hivi tunaenda mapumziko, tukirudi michezo na burudani. Siondoke.
Tuende katika michezo ambapo shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limesema kwamba ifikapo kesho saa 6 usiku ambao ndio muda wa mwisho kuwasilisha majina ya usajili wa dirisha dogo, hawatakuwa na muda mwingine wa ziada, na kuvitaka vilabu shiriki vya ligi kuu kuhakikisha kwamba wanazingatia kanuni zilizopo katika masuala mazima ya usajili. Spotted Fatuma Rashid ana taarifa zaidi.
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema jana walikuwa wakipitia kesi mbalimbali za wachezaji baina ya vilabu vyao na wanatarajia kutoa majibu hivi karibuni kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambaye anaendelea kupitia masuala ya haki za usajili wa wachezaji mbalimbali ndani ya vilabu vyao.
Usajili tuliopokea mwanzoni kabisa ulikuwa ni ule wa Simba na Yanga ambao wanasajili wao wanashiriki michuano ya Mbalimbali ya Kiafrika kombe la yanayotolewa na CAF, kwa maana kwamba ligi ya mabingwa Afrika, Young Africans, kombe la shirikisho Simba. Sasa kilichopo ni nini katika hawa? Hawa usajili wao ulikuwa mwisho tarehe 30 na tulitimiza hilo tarehe 30, ikawa ndio mwisho. Lakini kwa wachezaji wanaotoka nje mpaka Tanzania, kama hizi timu zina nia kuwasajili, kwa sababu ile dirisha dogo likishafunguliwa Novemba linaenda mpaka Januari mwishoni. Kwa hiyo nyinyi mnajaribu kutwist tu muda wenu, sisi tukatwist ile Novemba 15 mpaka Disemba 15 kwa maana ya kesho. Lakini vile vile kwa CAF alisema mwisho tarehe 30, lakini kama kwa hizi timu mbili kama zina mchezaji kutoka nje ya Tanzania zinamtaka, ilikuwa chini pale wanarecommend kwamba labda utakuja kusajili. Na kama itakuwa imefanikiwa hivyo, kama kuna mchezaji huko nje na wanahitaji ITC, labda kuna vitu wanakamilisha, wanaweza kumsajili. Kwa wachezaji hao wanazungumzia kutoka nje, lakini kwa wachezaji loko dirisha lishafungwa kwa tarehe 30 upande wa CAF, lakini tarehe 15 wachezaji wote, labda kama itatokea hiyo niongeza tu kama nilivyozungumza hapo awali.
Kwingineko, mabingwa watetezi wa ligi ya taifa ya Netball Taifa Cup, timu ya Kombaini ya mkoa wa Morogoro imeagwa rasmi leo, ambapo inaelekea katika mji wa Arusha kutetea ubingwa wa ligi hiyo itakayoanza kutimua vumbi Desemba 17 mwaka huu. Taarifa zaidi na mwenzetu Fatma Rashidi.
Kocha wa timu hiyo Oliver Nambuga amesema kikosi kimeimarika zaidi ikilinganishwa na msimu uliopita, ambapo amewataka wakazi wa Morogoro kuondoa wasiwasi wakiahidi kuendelea kutetea ubingwa wa ligi hiyo.
Naomba wadau wa mkoa wa Morogoro ambao wametuchangia pamoja na wengine ambao bado watatuchangia waendelee kutuchangia. Ushindi upo na tutaleta kombe hapa, tunahakikisha tutaleta kombe hapa.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Clifford Tandari amewataka mabingwa hao kuzingatia uzalendo ili kuendelea kulinda heshima ya mkoa huo, huku mwenyekiti wa chama cha netiboli mkoani humo akiwataka wadau wa michezo kuendeleza ushirikiano.
Masharti yote ya kimichezo myazingatie. Sisi tunachotaka ni kupokea kombe tu. Na mtapata zawadi nyingi kuliko mlizopata mwaka jana.
Wadau wapenda michezo ndani ya mkoa wa Morogoro, nikiwa kama mwenyekiti, nitarudisha kombe letu kama tulivyolichukua mwaka jana. Mtarajie ushindi ili kombe mara ya tatu tuweze kulichukua moja kwa moja katika mkoa wetu.
Timu hiyo yenye kikosi cha wachezaji 12 inaelekea jijini Arusha kushiriki michuano ya ligi ya taifa netball ambayo hushirikisha timu mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania bara.
Mimi naitwa Juma Idi, turejee kwake sasa Belinda Semtani.
Asante Juma Idi, kwa sekunde chache tu, Kenya na Burundi katika CECAFA Cup matokeo ni vipi? Maana nilikuwa nimetoka kidogo mpira ukiendelea, Juma.
Kenya imeshinda bao 1-0 dhidi ya Burundi. Na mchezo sasa kesho, mchezo mwingine ambapo Zanzibar Heroes watacheza na Uganda.
Okay.
Uganda ndio mabingwa tetezi. Kwa hiyo ni mechi utaiona ina ugumu gani.
Okay. Kama fainali.
Kwa baada hapo atapatikana mshindi ambaye ataungana na Kenya ile kucheza finali.
Yeah, lakini mechi ya Kenya na Burundi, Burundi wazuri.
Burundi wako vizuri.
Yeah, ndo kina Mavugo wako huko, sio?
Kenya pia wakina Mavugo amejitahidi pia kwa uwezo wake, lakini
Mavugo wa Simba. Yes. Asante Juma Idi kwa ukamilisho, na mtazamaji asante kwa kuwa na sisi katika Hot Mix ya habari. Hivi punde Samson Charles anakuja na mjadala wa kilimo cha mboga mboga kuinua kiuchumi. Endelea kuangalia show. Naitwa Belinda Semtandi, kwa niaba ya wote nikutakia usiku mwema.